One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Your holy presence, Lord, be with me. Ombi langu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
Nasema haleluya! Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Watajipanga wenyewe, maana Bwana akiwa upande wetu, nani atakayesimama kinyume nasi? We may have our seats. Time for God to glorify himself because of what you have gone through. Time for God to take glory over all your troubles. Amen. Ni wakati Bwana ajitukuze kwa yale ambayo umepitia, kwa mateso ambayo umepitia. Ni wakati Bwana apokee utukufu. Ni wakati Bwana ajitukuze mwenyewe. Ni wakati Bwana aonekane sasa. Nasema ni wakati Bwana aonekane sasa. 20 years Jacob had not made it. 20 years Jacob had suffered. 20 years Jacob had nothing to show. 20 years Jacob had many questions. Did I really receive the blessing of my father? Did my father really bless me? 20 years there was no sign of any blessing upon Jacob. Day and night the man was suffering. During the day, hot sun. During the night, very cold. And the man had nothing. The man had no fruit. It is time for God to glorify himself because of what you have gone through. Hallelujah. Miaka 20 Yakobo hana cha kuonyesha, hana cha kujivunia kwamba hakika alipokea baraka, kwamba hakika Mungu alikutana naye Bethel, kwamba hakika Mungu alimpenda kabla hajazaliwa na akamchukia Esau. Miaka mingapi? 20. Hana kitu ya kuonyesha. Naongea na mtu ambaye amechukua muda mrefu na umekuwa mwaminifu, umemwamini Bwana, umemtumikia Bwana, lakini hauna cha kuonyesha. Hakuna kitu kimetendeka kibaya, bali Bwana alikuwa anajitafutia utukufu. Amen. Mtu ambaye amebarikiwa na baraka zote za baba yake, mtu ambaye amekutana na Mungu, haleluya, na akaona ngazi ya Bwana imeunganisha kiti cha enzi na mahali ambapo alikuwa amelala, na anaona malaika wakipanda wakishuka, lakini miaka 20 hana kitu cha kuonyesha. Bwana asifiwe. Naongea na mtu kama wewe, naongea na mtu kama mimi. Maybe wewe haumo, mimi nimo. Nasema mimi nimo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu amemupa ahadi. Haleluya. Sitakuondokea, sitakuacha mpaka nitimize kile ambacho nimeazimia kukutimizia. Haleluya. Lakini Bwana huyu anaumia, mshahara unabadilishwa, si mara moja, si mara mbili. Haleluya. Si mara tano, si mara sita. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini baada ya kuteseka, baada ya kuumia, baada ya kuulizwa maswali.
Akiwa na watoto wa Labani wanamchekelea. Ulisema umebarikiwa, ulisema uko na Mungu, ulisema uko na neema, ulisema ulichukua kile ambacho kilikuwa cha Esau. Uko na nini ya kuonyesha? Baba yetu anaabudu miungu, wewe uko kwetu. Angalia mali ya baba yetu. The man has nothing to show. The man has nothing. Amen. Am I talking to somebody? Ni wakati Bwana ajitukuze. Watu hupitia mambo. Haleluya. Watu hupitia mambo, lakini ombi langu ni kwamba Bwana ajitukuze kwa mambo ambayo umepitia. Haleluya. Kwa mateso ambayo umepitia. Lakini Yakobo akawa mvumilivu, akasema Bwana aliniahidi, Bwana atatenda. Bwana alinibariki, baraka zitaonekana. Bwana alinineemisha, baraka zitaonekana. Mwaka wa 20 Yakobo akaanza kuinuka. Yakobo akaanza kuinuka. Yakobo akaanza kuinuka. Yakobo akaanza kuinuka. Yakobo akaanza kuongezeka, akaanza kufanikiwa. Alibarikiwa mpaka watoto wa Labani wakamwonea wivu, wakasema mali ya baba yetu yote imeenda kwa Yakobo ambaye hakuja na chochote. Mtu aliyekuja kwetu na chambari, mtu aliyekuja kwetu na shati moja, mtu ambaye alikuja kwetu na suruali ambayo imeraruka, lakini leo hii mali ya baba yetu yote imeenda kwake. Watu kuteseka, lakini baadaye Mungu hujitukuza. Bwana asifiwe sana. Nataka nikupange vizuri. Amen. Sitaki injili ambayo iko nusu skati. Amen. Nataka injili ambayo iko complete. Ukitembea na Mungu kuna mateso utapitia. Yale ambayo umechangia. Haleluya. Yale ambayo hukuchangia, yale ambayo haujui yametoka wapi, utayapitia. Lakini tumaini ni kwamba mwishowe ukiwa mwaminifu na ukivumilia na ukishika imani na ukawa mtu wa kuomba na ushike neno, Mungu hujitukuza. Haleluya. Bwana asifiwe. Akaondoka kwa Labani akiwa makundi mawili. Mtu ambaye alikuwa ovyo, mtu ambaye alikuwa anabadilishiwa mshahara, mtu ambaye hakuwa na mahali pa kulala. Haleluya. Akatoka akiwa na dhahabu, akiwa na fedha, akiwa na watoto, akiwa amebarikiwa. Ndio sababu alipokuwa anavuka mto Yordani alikumbuka, miaka 20 nilipovuka mto huu sikuwa na chochote cha kuonyesha. I was a poor man. I was desperate. I didn't have even food. But now, God, I don't deserve this kindness that you have shown me, for you have blessed me, a man who was worthless. Kapiga magoti na akamlilia Bwana na akamwambia Bwana asante. Naangalia nyuma miaka 20 na naangalia mahali nipo, nasema ni Bwana ametenda maishani mwangu. Amen. Wewe ni miaka mingapi? Bwana ajitukuze. Wewe ni muda gani umepita? Bwana ajitukuze. Ni mateso aina gani umepitia? Bwana ajitukuze. Bwana asifiwe. Saa ingine unatembea na Mungu mpaka baridi kakuingia. Mkianza kutembea na Mungu kuna joto, maana Mungu ni moto. Haleluya. Na Roho wa Mungu pia ni moto. Lakini wacha nikufungue macho. Saa ingine unatembea na huyu Mungu mpaka baridi kakuingia. Na uko na Mungu. Si kwamba umetenda dhambi. Yaani mumeenda na mumetembea na ufiki. Mumepanda milima, mumeshuka na ufiki. Haleluya. Nasema na ufiki mpaka baridi na kuingia. Unaanza kutetemeka kwa sababu ya baridi, maana safari imekuwa ndefu, maana usiku umekuwa mrefu. Haleluya. Lakini vumilia, Mungu hujitukuza baadaye. Nasema Mungu hujitukuza baadaye. Amen. Wacha kiroho kile ambacho hakina mizizi. Amen. Nasema saa ingine unatembea na Mungu mpaka baridi na kuingia. Baridi kabisa, physical. Amen. Na hakuna dhambi umetenda.
Lakini kwa sababu ya ugumu wa safari, kwa sababu ya njia nyembamba, unasikia mwili baridi inaingia. Na Mungu ajibu haraka haraka hivyo. Wewe utatafuta blanketi ujifunike. Amen. Hana haraka na wewe. Nasema hana haraka na wewe. Haleluya. Hana haraka na wewe. Umelia machozi yamekauka. Hana haraka na wewe. Umeweka nadhiri na umeweka na umeondoa. Hana haraka na wewe. Haleluya. Umetoa dhabihu, hana haraka na wewe. Saa ingine unatembea na Mungu na ukawa baridi, lakini mwishowe Mungu huwa anajitukuza. Si Mungu ajitukuze kwa mtu. Bwana asifiwe sana. Amen. Naongea na watu ambao si mayai. Tena mayai mara moja hivi mchwar, keuza huku, keuza huku tukule. Hapana. Amen. Watu ambao ni ngumu, watu ambao wako na misuli, watu ambao wako na stamina. Haleluya! Kuna yale ya kupitia wapendwa, ili utukufu wa Mungu ukaonekane. Naomba mtu utukufu wa Mungu ukaanze kuonekana saa hii. Bwana asifiwe. Sema utukufu wa Mungu ukaanze kuonekana saa hii. Bwana akuonee wivu. Bwana aonee mtu wivu. Bwana aonee mtu wivu. Ametembea na Bwana, amemtumikia Bwana, amemngoja Bwana. Ninaomba huyu Mungu akuonee wivu kwa yale ambayo umepitia. Haleluya! Na ajitukuze maishani mwako. Nebukadneza akavamia Yerusalemu na akavunjavunja ukuta na akabeba mali yote ya Mungu na akabeba vyombo vya Holy Communion na akawadharau na akawauliza maswali na Mungu aliyewatoa Misri, maana imeandikwa, mkavuka bahari ya Shamu kana kwamba mnatembea barabarani, mkala chakula cha malaika, siacha waokoe, si muko mikononi mwangu? Mbona hakuwatetea? Mbona hakutetea hekalu? Mbona hakuniua wakati niliingia the Holy of Holies? Saa ingine maadui wako na madharau, wapendwa. Nasema saa ingine maadui unapitia mambo mpaka maadui wanakuwa na madharau kupita kiasi. Yaani akaingia Holy of Holies, na Holy of Holies ilikuwa ukiingia unakufa. Jenda ile akiingia alikuwa anakufa. Huyu alipenya akaingia na akachukua na vyombo vya Holy Communion. Hivyo ndivyo huwa anakunywa navyo divai huko kwake. Miaka ikaenda ikaenda, Mungu akasema ha. Mungu akasema ni wewe mwanamume umetiisha falme zote ulimwenguni, umechoma miungu ya mataifa na umefika kwangu, Mungu wa miungu, wacha sasa nikuonyeshe. Akaonea wivu Yerusalemu, akaonea wivu hekalu lake, akaonea wivu ukuta wa Yerusalemu, na akasema kuna mwanamume anaitwa Nebukadneza, naenda kupimana naye nguvu, nione huyu mwanamume ana nguvu za kutoka wapi. Miaka 7 jamaa kala nyasi, miaka 7 akawa kama mnyama, maana Mungu ameonea nyumba yake wivu, maana Mungu ameonea watu wake wivu. Bwana akuonee wivu, Bwana akuonee wivu, Bwana akuonee wivu, Bwana akuonee. Nasema Bwana akuonee wivu. Wewe unafikiria ilikuwa ni raha wana wa Israeli wakiwa kwa mikono ya Nebukadneza mkatili, na ndiye alikuwa anawaambia kwamba tuimbie nyimbo za Sayuni. Wanalia, wanalia, hawana suluhisho, wanalia. The only solution was for them to weep. Walipokuwa nakumbuka Zayuni, walipokuwa nakumbuka kwao, walipokuwa nakumbuka nchi ya ahadi, wanalia, wanasema tulimtenda Mungu nini ambaye hawezi akatusamehe tukarudi nyumbani? Maana huyu jamaa anaidharau vya kutosha. Lakini Mungu alipoinuka, amen, alijipatia utukufu, yaani mfalme kama mnyama, amen. Na akasema kama wewe ni mwanamume sema tena. Akainua mikono akasema hakuna Mungu kama Mungu wa Israeli. Na alipoomba hivyo akawa restored. Haleluya! Bwana aonee mtu wivu, Bwana aonee mtu wivu. Mambo yale ambayo mteule anapitia ni real. Amen.
Mateso yale ambayo unapitia ni real, si counterfeit. Kama ni njaa ni njaa, kama hauna hauna, lakini pia Mungu ako real. Kama ni mgonjwa ni mgonjwa, na Mungu alisema let the sick say I am healed, lakini alijua kwamba ni mgonjwa. That's why anasema kwamba let the sick, let the poor. Maana anaelewa this man is poor, this one is sick. It is real, but also God is real. May the Lord be real in your life. Amen. John 1:46. Sio kama niko na rafiki wa ibada ya leo, wale ambao wamepitia mambo, wale ambao wamedharauliwa, wakaulizwa maswali, ni Mungu gani huyu ambayo naabudu? Ni imani gani hii ambayo uko nayo? Itakupa nini? Haleluya. John 1:46. Time for God to glorify himself over what you have gone through. Kwa hivyo shukuru Mungu yale ambayo umepitia. Nathaniel said to him, "Can anything good come out of Nazareth?" Philip said to him, "Come and see." Amen. Can anything good come out of Jesus' power? Amen. Can anything good come out of Ugatuzi? Mnatuambia kwamba huko Mungu anatembea. Wapi huko Ugatuzi? Can anything good come out of Ugatuzi? Can anything good come out of your family? Nathaniel said, "Can anything good ever come out of Nazareth?" We know the background of Nazareth. We know the history of Nazareth. Can anything good ever come out of Nazareth? Hilo swali Bwana asifiwe sana. Yaani mtu anauliza huko kwenu kuna kitu kizuri kinaweza kutoka huko kwenu? Hao wasichana ni wanani? Ni wa fulani. Aya, eti fulani? Kwani kwa fulani kunaweza kukatokea kitu chochote kizuri? Naona haya madharau. Wewe upati. Huyu kijana ni wa nani? Amen. Ametoka mbali ya wapi? Na ikitajwa, kwani huko kuna watu? Sasa mimi si mtu. Amen. Sasa mimi si mtu. Anauliza kwani huko kuna watu? Madharau. Bwana asifiwe. Can anything good come out of Nazareth? Nathaniel asked. Juu kama umeshawahi ulizwa hilo swali. Amen. Umeshawahi ulizwa hilo swali? Kwa fulani. Kwa fulani kuna chochote ambacho kinaweza kutoka huko? Kwa fulani. Amen. Kwa kina fulani. Basi angalia kile ambacho Mungu anafanya. Baada ya maswali. Baada ya maswali. Maswali huwa yanatangulia na Mungu akafuata. Matendo ya Mitume 4:13. Matendo ya Mitume 4:13. Matendo ya Mitume 4:13. Can anything good come out of Nazareth? Bwana anajibu. Haleluya. Nasema Mungu anajibu. Angalia vile ambavyo Mungu anajibu. Now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were uneducated, unschooled, common men, they were astonished and they recognized that they had been with Jesus. Amen. But seeing the man who was healed standing beside them, they had nothing to say in opposition. I like that. But seeing the man who was healed standing beside them, they had nothing to say in opposition. Bwana asifiwe. Can anything good come out of Nazareth? Na Bwana akawachagua watu kutoka Nazareth, watu kutoka Galilaya.
Wanaume ambao hawakusoma, wanaume ambao hawakuwa na heshima, na akasema nifuate, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Nifuate, nitawapa kusudi. Nifuate, Mungu atajitukuza maishani mwenu, maana hamuna heshima, hamukwenda shule, lakini Bwana atawapa heshima baada ya miaka miwili mitatu. Haleluya! Wakajazwa na nguvu za Mungu. Walipojazwa na nguvu za Mungu, Bwana akaanza kuwatumia, na alipowatumia, siku moja Petero na Yohana wametenda muujiza, na kulikuwa na wale wa kupinga miujiza, kupinga Injili, kupinga uwepo wa Mungu. Haleluya! Lakini walipoona Petero na Yohana, watu ambao hawakusoma, watu ambao walikuwa wa kawaida, wametenda jambo ambalo si la kawaida, wakaogopa. Nasema wakaogopa. Na walipoona ishara ya mtu yule ambaye amepona, maana alikuwa pale miaka mingi, wakawa hawana chochote cha kuwainukia Petero na Yohana na kupinga Injili. Bwana akajitukuza. Unschooled and educated men, unschooled and educated common ordinary men, but no one had the power to challenge the power that God had put over them. Bwana ainue mtu tu hivi hivi. Bwana ainue mtu wa kawaida na amfanye asiwe mtu wa kawaida. Bwana ainue mtu hakwenda shule, lakini akisimama, watu ambao walienda shule hawatapambanua ile hekima ambayo Bwana ameweka. Kufaulu maishani si shule. Haleluya. Nasema kufaulu maishani si shule. Sijasema watu wasisome. Soma, maana usiposoma you'll be irrelevant. Lakini kufaulu si shule. Amen. Kuna kitu lazima upokee kutoka kwa Mungu ufaulu. Ni watu wangapi hawakwenda shule wameajiri watu ambao wameenda shule? Haleluya. Amen. Sijasema kusoma si kuzuri, ni kuzuri. Sasa wewe ambao umeokoka uwe na masomo na uwe na hiyo kitu ambayo unastahili uwe nayo. You'll be in a better place. Haleluya. Watu ambao hawakwenda shule. Amen. Hii injili si ya watu ambao wamesoma, ni watu ambao wako na Mungu. Si wanasema tusome? Kusoma si shida, tutasoma, lakini hii injili si ya watu ambao wamesoma. Amen. Roho wa Mungu si wa watu ambao wamesoma. Roho wa Mungu ni wa watu ambao wako na moyo ambao unanyenyekea, moyo ambao umebondeka bondeka. Haleluya. Kuna mtu hakwenda shule, lakini akisimama mbele ya watu, Roho wa Mungu anamwagika. Kuna mtu ameenda shule, akisimama mbele ya watu anawachanganya, hata wajui amehubiri nini. Haleluya. Bwana asifiwe. Unschooled and educated men. Amen. When they perceived these men are unschooled, these men are ordinary, these men never went to school, where did they receive the power to do what scholars cannot do, to do what Pharisees cannot do, to do what the teachers of the law cannot do? And God glorified himself. Hebu angalia Acts 17 verse 6. Amen. Kwa hivyo haja kulaumu kwamba sijui nini ikawa na nini, sijui nini ikawa na nini. You can still make it and you are going to make it. Acts 17 verse 6. They never went to school. Common people. Can anything good come out of Nazareth? But see what came out of Nazareth. And when they could not find them, they dragged Jason and some of the brothers before the city authorities, shouting, look at this, shouting, "These men who have turned the world upside down have come here also. These men who have turned the world upside down They have come here also. Men who never went to school. Hallelujah. But they have turned the world upside down. They are talking of these men, but these men are only two, Paul and Silas. But they are talking as if they are thousands. They are talking as if they are a company of people. Only two men full of the power of the Holy Spirit. The city cried out, "These men have turned the whole world upside down. They have also come to our city." God glorified himself. Bwana ajitukuze. Sema Bwana ajitukuze. Look at Mark 6:3. Can anything good come out of Nazareth? I am answering that question. Can anything good come out of Nazareth? Yes. And the Lord is going to glorify himself. Bwana anaenda kujitukuza. Mark 6:3. Mark 6 at 3. Amen. Let me begin 2 or 1. He went away from there and came to his hometown, and his disciples followed him. And on the Sabbath he began to teach in the synagogue. And many who heard him were astonished, saying, "Where did this man get these things? What is the wisdom given to him? How are such mighty works done by his hands? Is not this the carpenter, the son of Mary, and brother of James, and Joseph, and Judas, and Simon? And are not his sisters here with us?" And they took offense at him. And Jesus said to them, "A prophet is not without honor, except in his hometown and among his relatives and in his own household." Amen. They knew him as a son of a carpenter. They knew him as a son of Mary and the brother they mentioned and the sisters. When the Lord began to do mighty works, they said, "Where did this man get all these things? Where did he get the authority to do what he is doing? Is he not the son of a carpenter? Is he not himself a carpenter, son of Mary? We know. We have seen him grow. We know the brothers. We know the sisters. Where did he find all these things? Who gave him the power? Who gave him the authority to do all that he's doing?" Bwana asifiwe. Yaani wamekuzoea sana na wametuzoea sana, lakini mkono wa Bwana unaenda kuonekana, lakini mkono wa Bwana unaenda kuonekana, lakini neema ya Bwana inaenda kuonekana, lakini rehema za Bwana zinaenda kuonekana, lakini baraka za Bwana zinaenda kuonekana, lakini utajiri wa Bwana unaenda kuonekana maishani mwetu. Wakauliza, huyu naye ametokea wapi? Lakini tunamjua kwamba ni seremala, kwamba ni mwana wa seremala, mahali alizaliwa tunamjua na watu wake tunawajua, lakini mambo haya ameyatoa wapi? Wakijiuliza hivyo, Mungu akawa anapokea utukufu. Out of a carpenter I have received glory. Out of the son of Mary I have received glory. Hallelujah. Out of a little boy I have received glory. Hallelujah. Mambo saa ingine yafanyikange haraka haraka hivyo.
Mungu anakupitishia njia ile ambayo hawataelewa. Amen. Njia ya kawaida, njia ambayo hakuna chochote kinaonekana kinaweza kutendeka, na mwishowe Mungu akajitukuza. Haleluya. Is this not the carpenter's son? But Jesus had power to heal. Jesus had power to raise the dead. Jesus had power to cleanse the lepers. Haleluya. Naomba Bwana ainue son of a carpenter. Nasema naomba Bwana ainue son of a carpenter Jesus Power, na atingize Mombasa, na atingize Kwale, na atingize Kilifi, na atingize Kenya, na atingize ulimwengu wote kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Najua swali lilikuwa, "Can anything good come out of Nazareth?" Now see what is happening from Nazareth. Haleluya. Yesu Mnazareti. Haleluya. Yale ambayo anatenda hakuna mwingine wa kutenda. Hekima ambayo ako nayo Mafarisayo hawezi wakapambanua. Haleluya. Nguvu ambazo ako nazo na miujiza ambayo anatenda hakuna mtu ambaye anaweza kuchallenge. Kama mtu kupona, amepona. Wachana na hivi vinaendeleanga huku eti watu wamekochiwa. Wamekochiwa eti tumepona, sijui tumefanya nini, kochi. Ya Yesu ilikuwa kama wewe ni kipofu unaona. Hapa hapa. Na wanajua huyu alikuwa kipofu. Mpaka wanaenda kwao. Wanauliza, "Vipi na huyu?" Na wazazi wanasema, "Si ni mtu ambaye anaweza kujieleza. Simuongee naye." Haleluya. Miujiza kama hiyo. Kama ni ukoma unapona. Kama ni Lazaro kufufuka, anafufuka. Miujiza ambayo ni dhabiti, miujiza ambayo ni dhahiri. Haleluya. Dhabiti. Haleluya. You cannot question, you can't challenge. Kama nilitembeanga mguu nikienda nikiona na magari, sasa ninaanza kuendesha magari. Amen. Sio ni muujiza? Sijatoka from nowhere. Amen. Kama mlikuwa mnapita hapa mnaona Jesus Power, saa hii upepo unatupiga hapa. Na mkiona sasa tunaweka kioo. Si ni ushuhuda? Si mlituona tukipiganga mitungi hapa? Ngoto, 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 ngoto. Lakini sasa mkipita mnaona zimejaa kila mahali. Amen. Na tukianda ibada kila mahali wanazima zao. Maana zetu ziko powerful. Si ni utukufu? Bwana asifiwe. Haleluya. Saa hii tuko na meza za plastiki. Amen. Sasa mkija zinametameta gold. Mnaanza kutuita madevo. Haleluya. Bwana akianza kujitukuza, si mlituona? Hiyo ndio sababu Mungu huwa anaruhusu waone. Waone. Wakishaona, wakishindwa kuona, anaanza kujiinua. Mungu hapendi kuinua mtu kuficha ficha. Haujaelewa. Kuna mtu hajaelewa. Mungu hapendi kuinua mtu from nowhere. Anapendanga mtu yule ambaye wamemuona, wamemchekelea, ili akimuinua wana ushuhuda kwamba ametoka mahali. Ili akiinua ndoa, wanajua hiyo ndoa ilikuwa imegonga mwamba. Ili akirejesha watoto, wana ushuhuda kwamba watoto walikuwa wasumbufu. Sasa hafichifichi mambo. Amen. Kwa hivyo kiatu kikikatika, wewe weka tenzi. Kiatu kikianza kwenda hivi, usiwe na wasiwasi, wewe weka tenzi, wewe weka zaburi. Haleluya! Nguo ikikataa, usijifiche fiche, hapana, wewe weka wimbo. Maana lazima waone vitu vingine. Ndio Bwana akijitukuza, anapokea utukufu. Amen. That I was poor, now God has made me rich. Daudi anasema, "This poor man cried unto the Lord, and the Lord heard him, and the Lord delivered this poor man out of all the troubles that this poor man had." Joshua 3:2. Joshua 3:2. Bwana ajitukuze.
Bwana aonekane, na Bwana anaenda kuonekana, maana ametuma huu ujumbe kwamba ni wakati akaweze kujitukuza sasa. Joshua 3 verse 2. At the end of the 3 days, the officers went through the camp and commanded the people, "As soon as you see the ark of the covenant of the Lord your God being carried by the Levitical priest, then you shall set out from your place and follow it." Amen. Bwana asifiwe. After three, as soon as you see the ark of the covenant of the Lord your God being carried by the Levitical priest, then you shall set out from your place and follow it. Naomba ukaone ishara ya Bwana, maana ni wakati wa kuvuka Yordani. Nasema ni wakati wa kuvuka Yordani. Mutakapoona sanduku la agano limeinuliwa na makuhani, mukawe tayari, mukaanze safari, maana ni wakati wenu wa kuvuka Yordani. Haleluya! Nasema ni wakati wenu wa kuvuka Yordani. Upepo umekuwa mwingi, lakini si neno. Haleluya! Nasema si neno, tutaendelea kubarikiwa hivyo hivyo tu. Mukiona sanduku la agano limebebwa, Bwana asifiwe, na makuhani, mukawe tayari, maana ni wakati wenu wa kuvuka Yordani. Ni wakati wa mtu kuondoka kwa aibu, ni wakati wa mtu kuondoka kwa shida. Nasema ni wakati wa mtu kuondoka kwa shida, maana agano la Mungu, sanduku la agano ndio hili limebebwa na neno ameshalituma. Haleluya! Zakaria 3. Ni wakati, seasons come from God, times come from God. Pambanua na ukawe tayari. Amen. Zechariah 3 from verse 1. Zechariah 3 from verse 1. Then he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right hand to accuse him. And the Lord said to Satan, and the Lord said to Satan, "The Lord rebuke you, O Satan. The Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. Is not this a brand plucked from the fire?" Now Joshua was standing before the angel, clothed with filthy garments. And the angel said to those who were standing before him, "Remove the filthy garments from him." And to him he said, "Behold, I have taken your iniquity away from you, and I will clothe you with pure vestments." And I said, "Let them put a clean turban on his head." So they put a clean turban on his head and clothed him with garments. And the angel of the Lord was standing by. Amen. Yoshua ambaye ni kuhani mkuu amesimama mbele za Mungu. Amen. Naye shetani pia amesimama mkono wake wa kuume, so that he can accuse Joshua the high priest. Unaona shetani yeye akiwa kuhani mkuu hivyo na amesimama mbele ya malaika wa Mungu, amesimama mbele ya malaika, naye shetani pia amesimama mkono wake wa kuume, ako tayari kutoa mashtaka kwa ajili ya kuhani mkuu, vile ambavyo hapendezi, vile ambavyo hafai, vile ambavyo hastahili mbele ya Mwenyezi Mungu.
Haleluya! Na malaika akasema, "May the Lord rebuke you, Satan." Bwana asifiwe. Amen. May the Lord rebuke you. May the Lord my God rebuke you, Satan. Amen. The accuser of brethren. Yaani amesimama kushtaki. Amesimama kushtaki Jesus Power. Amesimama kushtaki watu wa Mungu. Amesimama mbele akiwa na mashtaka kwamba hao watu, angalia vile ambavyo kuhani amevaa, angalia vile ambavyo kuhani ametembea, hastahili. Lakini Mungu hakumsikiza. Haujaelewa? Bwana asifiwe sana. Nasema Mungu hakumsikiza. Si kwamba hakuwa na mashtaka, alikuwa na mashtaka. Hapo chini tumesoma kwamba alikuwa amevaa matambara tambara, hapendezi, kuhani mkuu hapendezi, amevaa matambara tambara, amevaa nguo chafu. Kwa hivyo shetani alikuwa na ground kwa sababu ya nguo chafu ambazo Yoshua amevaa kama kuhani mkuu, amshtaki mbele ya Mungu, lakini Mungu hakumsikiza. Tena akaambiwa kwamba, "May the Lord rebuke you, Satan. Is this not a man plucked out of fire? Is it not like a firebrand picked out of the fire? What are you accusing him for?" Unamshtaki kwa nini? Haleluya! Nini ambayo unamshtaki kuhani mkuu? Haleluya! He is like a brand of fire. He is like a brand of fire. Haleluya! Hakuna mashtaka. Akaambiwa kwamba may the Lord rebuke you. Na mimi naomba leo Mungu akemee shetani. Hakuna mashtaka. Amen. Kama ni dhambi, Yesu alibeba. Kama ni laana, alifanyika laana. Kwa sababu yake tuko huru, kwa sababu yake tu wana wa Mungu, kwa sababu yake tu wenye haki wa Mungu, si kwa matendo yetu, bali kwa Kristo Yesu. Anashtaki, anasema, angalia huyu, hata kumtumikia Bwana hawezi kumtumikia Bwana, hata angalia huyu, hata kuomba huwa haombi, hata angalia huyu, hata kutoa huwa hatoi. Haleluya! Mungu akasema, mashtaka gani unaniletea hapa? Hii ni nini unaniletea hapa? I rebuke you. Bwana akasema, I rebuke you. Haleluya! Huyu ni wangu, na huwezi ukashtaki yule ambaye ni wangu, nimemlipia gharama. Haleluya! Huyu ni jamii yangu, mimi ndiye baba, yeye ni mwana, na ni kwa neema. Mungu ajitukuze. Ni maisha gani ambayo umeishi yamekaa matambara tambara? Bwana ajitukuze. Ni mashtaka gani ambayo ako nayo kinyume na wewe? Hatafaulu kwa sababu ya damu ya Yesu, hatafaulu. Haleluya! Wewe ndio ulitenda dhambi, wewe ndio ulikosea, wewe ndio ulichangia, lakini elewa, yule ambaye ako ndani ya Kristo hakuna mashtaka, hakuna mashtaka, hakuna hukumu aliye ndani ya Kristo. Amen. Sikatai nilitenda. Amen. Sikatai ilifanyika, lakini aliye ndani ya Kristo hakuna hukumu, no condemnation. Haleluya! Nasema no condemnation for them who are in Christ Jesus. Amen. Si mtu umeokoka mahali. First Samuel 17:55. Mashtaka ya nini? Hakuna mashtaka. Wewe ni mwana wa Mungu, umenunuliwa na damu ya mwana kondoo. Precious blood. Precious blood. Bwana ajitukuze. Bwana ajitukuze. Naona shetani akikemewa leo. Mejaa mashtaka, mashtaka, oh Jesus Power, oh sijui nini. Hakuna mashtaka kinyume na Jesus Power. Yote yaliisha. Bwana alibeba. Ni kwa neema ndani ya Kristo. Lakini hiyo haipeani ruhusa ya kuishi maisha ovyo ovyo. First Samuel 17:55. First Samuel 17:55. First Samuel 17:55. As soon as Saul saw David go out against the Philistine, he said to Abner, the commander of the army, Abner, "Whose son is this youth?" And Abner said, "As your soul lives, O king, I do not know." And the king said, "Inquire whose son the boy is." And as soon as David returned from the striking down of the Philistine, Abner took him and brought him before Saul with the head of the Philistine in his hand. I like that. Abner took him and brought him before Saul with the head of the Philistine in his hand. And Saul said to him, "Whose son are you, young man?" Whose son? And Saul said to him, "Whose son are you, young man?" And David answered, "I am the son of your servant Jesse the Bethlehemite." Amen. Bwana asifiwe. Sauli anauliza Abner, "Huyu kijana kiherehere ni nani? Ningependa kujua nani aliyezaa kijana kama huyu. Ningependa kujua ametoka ukoo wa nani, ametoka jamii ya nani?" Haleluya! Komanda akamwambia, "As you live, O king, I have no idea. I have no idea of the boy. I have no background of the boy. Hata na mimi pia nimemuona leo, sijui ni wa nani, sijui ametokea wapi." Bwana ako karibu kuinua mtu. Nasema Bwana ako karibu kuinua mtu. Bwana ako karibu kuinua mtu ambaye hajulikani, mtu ambaye hayuko katika vitabu vya historia. Haleluya! Daudi akawa ameangusha Goliathi. Daudi akawa amekata kichwa ya jitu na anatembea na kichwa na amebeba. Sauli akataka kujua huyu kijana ni wa nani. Israeli sijaona watu kama hao. Israeli sijaona mtu kama huyu. Israeli sijaona kijana kama huyu. Hebu niulizieni, huyu kijana ni wa nani? Kuna mtu ambaye alijua ni wa nani? Hiyo inamaanisha kwamba this boy was not known. Amen. Alikuwa hajulikani, maana hakuna mtu alikuwa na jibu. Haleluya! Hata akienda kwa vita, hakuna watu ambao waliulizana, wale komanda wakasema, "Hebu tuandikie jina la huyu kijana ni nani, in case of anything tunaweza kusimama tukasema kwamba the boy of so and so." Walisema sasa haka ni kanajiletea shida, kanaenda kumezwa. No one believed David was going to conquer Goliath. That's why no one was interested to know whose son he is, his name and where he is coming from. Haleluya. Lakini alipoangusha jitu, Sauli akauliza, "Huyu ni wa nani?" Amen. Hakuna aliyekuwa na jibu, na alipokuja akiwa amebeba kichwa ya jitu mikononi mwake, akiwa na ushahidi kwamba Bwana ametenda, haleluya, akiwa na ushuhuda kwamba Bwana ametenda, Abna akamchukua akampeleka kwa Sauli, sema utajieleza mwenyewe, maana mimi naaibika, mimi ni komanda. Huyu jamaa ametusumbua miaka mingi, tulikuwa tunatoroka akisimama. Kwa hivyo niko na aibu. Haleluya! Sitakuuliza, nitakupeleka mwenyewe. Mfalme akuulize mwenyewe, maana ameleta ushindi wa ajabu na tumeaibika. Na alipompeleka kwa Sauli, Sauli akauliza, "Whose son are you?" Akasema, "I am the son of Jesse the Bethlehemite." Bwana asifiwe sana. I am the son of Jesse the Bethlehemite. Mimi ni mwana wa Yese the Bethlehemite from the tribe of Benjamin. That's where the power and the anointing come from. That's where the deliverance of Israel has come from. Wako karibu kukuuliza, wako karibu kuulizana, huyu naye ni nani? Wako karibu kuulizana, Jesus Power ni kanisa aina gani? Haleluya! Nasema wako karibu kuulizana, Jesus Power ni kanisa aina gani? Wako karibu kuulizana, huyu anaendaga kanisa wapi? Wako karibu kuulizana, Huyu huwa anaenda kanisa wapi? Haleluya! Ili Bwana ajitukuze. Daudi from nowhere he became the front. Amen. From nowhere he was on the headlines. Si Bwana ainue mtu. Look at Genesis 50 verse 12. Kutoka kwa kondoo. Amen. Bwana akajitukuza. Genesis 50 verse 12. Genesis 50 verse 12. Genesis 50 verse 12. Genesis 50 from verse 12. God glorify himself in what you have gone through. Thus his sons, Genesis 50 verse 12. Thus his sons did for him as he had commanded them. For his son carried him to the land of Canaan. Don't want that. Bwana asifiwe. Taka mahali ambapo Yusufu analia. Amen. Taka mahali ambapo Yusufu analia, iko tu hapa hapo, haiko mbali. 18 verse 17. Amen. Hey, want that. Verse 16 says, so they sent a message to Joseph saying, your father gave this command before he died. Say to Joseph, please forgive the transgression of your brothers and your sin, because they did evil to you. Now please forgive the transgression of the servants of the Lord of your father. Joseph wept when they spoke to him. Joseph wept when they spoke to him. His brothers also came and fell down before him and said, behold, we are your servants. But Joseph said to them, do not fear, for am I in the place of God? As for you, you meant evil against me, but God meant it for good, to bring it about that many people should be kept alive as they are today. So do not fear, I'll provide for you and your little ones. Thus he comforted them and spoke kindly unto them. Amen. Yakobo alipokufa, ndugu zake Yusufu waliogopa, wakasema huenda atabadilika, maana baba yetu hayupo tena wa kututetea. Kwa hivyo wakaenda kwa Yusufu. Kama baba aliwaambia, sijui, utasoma Biblia uone kama baba aliwaambia kwamba watakuja kuongea na Yusufu, ama it was a make up story. Wakaenda kwa Yusufu wakamwambia, baba alipokuwa hai aliamrisha, alitoa amri, haleluya, kwamba utusamee, usamee watumishi wa Mungu, watoto wa baba yako, kwa yale ambayo walikutenda. Amen. Na walipomwongelesha Yusufu na akakumbuka vile ambavyo aliumia, na akakumbuka Potiphar's house, na akakumbuka jela, na akakumbuka alikuwa nje ya ugenini, mahali ambapo hakuna rafiki, hakuna mtu ambaye ni Mwebrania, hakuna mtu anaweza kunena lugha moja naye. Alilia, he wept. Bwana asifiwe sana. I say he wept. Alikumbuka vile ambavyo walipinga maono, vile ambavyo walisema tumuue, kama angekuwa Rubeni angaliwawa, wakamuuza kwa Ishmaeli. Vile ambavyo aliteseka kwa nyumba ya Potifa, vile ambavyo alisahaulika jela, vile ambavyo Mungu alimuinua na alipowaona Wamepiga magoti wakiomba msamaha, wakipiga magoti wakimulilia kwamba tusamehe, maana baba alisema, alitoa amri kwamba tusamehe. Alilia. Amen. Yusufu alilia na akakumbuka kwamba mlipinga, lakini Bwana akanishika mkono, kwamba mlikusudia maovu, lakini Bwana alikusudia mazuri. Na mimi sina kinyongo nanyi ndugu zangu, moyo wangu si kama mioyo yenu. Haleluya! Nitawapenda, nitawalisha, nitawatetea watoto wenu, nitawafanikisha. Amen. Mungu akawa ameinua Yusufu. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo unaweza kupitia ukawa kama Yusufu, ukija kukumbuka na watu wakiwa mbele yako sasa wamenyenyekea, kitu cha kufanya ni kulia na kumwambia Bwana asante. Watu wanapitianga mambo mazito. Bwana asifiwe. Na wewe najua kwamba pia umeyapitia. Alilia alipokumbuka kwamba maono yalipingwa, lakini Bwana akanishika mkono, kwamba ndoto zangu zilipingwa, wakakula nadhiri, wakasema haitawahi tendeka, lakini leo hii imetendeka. Akalia na akawasamehe na akawatenda mema. Naona maadui wako wakija kuomba msamaha. Nasema naona waliokukataa wakija kuomba msamaha. Naona waliokuondokea wakija kuomba msamaha, na wakija kuomba msamaha wasamehe na ukawatende mema, maana Bwana ametenda. Walikusudia maovu, Yusufu akasema, lakini Mungu alikusudia mema. Bwana asifiwe. Wapendwa, watu huumia na mwishowe Bwana hujitukuza. Amen. Simama kwa miguu yako. Watu huumia, lakini Bwana hujitukuza. Amen. Watu huaibika, lakini mwishowe Bwana hujitukuza. Bwana hufunga milango wakati ambao haukutarajia milango ifungwe. Bwana akafunga kwa upendo wake.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe